Lakini leo hii tumewaacha,
Wamemaliza, hawajui pa kuelekea na hawapawi mwelekeo.
Waambiwa tu twawatafutia, twawatafutia, lakini hakuna mwelekeo ya wale watoto ambao wapewa. Na wale watoto walipewa scholarship ili warudi waingie pale port wasaidie. Ndivyo oda iliyotoka na Mheshimiwa retired Kibaki. Sasa ikiwa leo tumewaacha
Na wengine wako maskuli leo hii hata fees zao hazilipwi, allowance zao hawapati.
Alafu sisi twaja Lamu tufanya meeting, jamani, kwani hapa tulipe allowance?
Watu walipa allowance kutoka Nairobi kuja hapa, kwa nini allowance zile zisifinywe finywe wakapewa wale watoto
wakaendelea na masomo? Sisi tushamaliza kusoma, tusiwafinyeni jamani, tuoneni huruma. Lengine pia mambo ya compensation ya upande
wa wavuvi haikufanyika haki. Huwezi kumlipa mtu ambao hakuathirika na mradi.
Lazima umlipe mtu alioathirika na mradi. Leo hii tunaenda kuandika watu majina wanaovua kwenye mito, tutakuwa tumewasaidia vipi wale walioathirika? Kuna watu ambao kwenye maziwa na leo hii wameandikwa katika kulipwa. Hiyo si sawa. Tufanyeni haki. Leo hii mimi nitasimama nimesema, lakini nitapigwa vita, lakini nitajua nimesema la haki. Kama vile mtu aliyolipwa kwa land,
alilipwa land wakati watu wameingia kwa land yake, ndo akalipwa land. Hakwenda kulipwa mtu ambaye yuko Lamu Town land, alilipwa mtu ambaye ako kwenye
ile shamba, na ile shamba itakayotumika kwa kujenga ile mradi. Na leo hii pia tunataka mvuvi aliyoathirika katika yale maeneo ya uvuvi ndio alipwe, sio kila mvuvi. Hiyo itakuwa ni makosa na tumedhulumu haki za watu wengine. Kisha pia vile vile na sisi kama Walamu tujue nafasi za kazi jamani zetu ni gani. Sio tuandikiwa mtu mmoja nafasi duni alafu tuonyeshwa tuambiwa huyu hapa tumewaandikia. Si sawa hivyo. Hatuendi namna hiyo. Twendeni kisawa na sheria ya katiba. Tuko na haki yetu kama Walamu na katiba imeelezea. Kwa hiyo tufanyeni haki yetu. Sio muje mtuambie Lamu hamkusoma, Lamu hamkusoma, nafasi zile tu top top mtukue nyinyi. Si sawa kabisa. Tufanyeni haki. Nafasi zikitokea zitangazwe, mwenye kuapply apply, wa 70% ziende kwao, hizo the rest sawa, chukueni, ndio sawa. Sio mambo ya sasa. Ukiangalia hii, ukisimamisha bodi ya watu wanaoajiriwa kazi na Lapset, utapata watu wengi hatuwajui wa kutoka, si wa kutoka Lamu, hatuwajui. Mtu akwambia tu mimi wa Lamu, lakini hatuwajui. Haya, mengine kama nilivyotangulia kusema, tumesahauliwa. Sawa, liaison officer. Pia tuangalie Lamu County ni kubwa jamani. Mtu mmoja, liaison officer mmoja hawezi kuzunguka Lamu County nzima. Lamu East pia tuwekeni liaison officer na sisi tujue tukiwa na mashida yetu, mtu hawezi kusafiri kutoka Lamu East kuja huku, pengine amtafute, na yule